Vicky. Vicky. Hamna haja ya kulia. Maana Kevin tushampata, yupo mikononi mwetu sasa. Jaribu kufuta machozi.
Brown, sikuwahi kuwaza hata siku moja kama mume wangu anapitia katika wakati mgumu kama huu. Kila nikimwangalia najua mimi ni mwanamke mwenye hatia sana. Kwa nini nilishindwa kuvumilia? Kwa nini? Ina maana nilishindwa hata kutaka kujua tu mume wangu anapitia katika wakati gani. Nimekuwa mwanamke mpumbavu sana kwa mara ya kwanza.
Victoria, wewe una makosa yoyote. Makosa ni ya kwake Kelvin. Yeye ndiye aliyokufukuza.
Hapana. Hapana. Yeye alikuwa ni mume wangu. Kwa sababu baada ya kunifukuza, kwa nini sikurudi tena mara ya pili kuomba msamaha? Ndio maana mimi najiona ni mwanamke ambaye ni mkosefu sana kwa Kelvin. Maskini
Vicky. Kweli hujafa hujaumbika. Leo hii namuona ndugu yangu anaufuata uji tena akitapatapa. Sikufichi, sijawahi kumuona Kelvin katika mazingira haya, wala sijawahi kumuona Kelvin akipitia changamoto nyingi kiasi kile. Ukimwona haya yote yamemkuta, hujua anapitia wakati mgumu.
Brown, yote ni makosa yangu. Laiti ningerudi mara ya pili. Yaani nahisi ningejua haya yote ambayo mume wangu alikuwa anayapitia.
Vicky, wewe ni zaidi ya mwanamke. Naamini ndugu yangu kapata mwanamke bora sana wa kutunza familia yake. Nikuombe tu kitu kimoja. Naomba umtunze ndugu yangu na umthamini. Kwa sababu Kelvin sasa hivi ni yatima. Hana msaada mwingine zaidi yako. Nipo chini ya miguu yako shemeji yangu. Mtazame kama jicho lako la pili ndugu yangu. Maana bila wewe yeye sio kitu. Please.
Kevin ni mume wangu. Kevin ni familia yangu. Kevin ni kama baba yangu kwa sasa hivi. Kwa yote nitasimama na Kelvin na nitakufa na Kelvin.
Acha mimi niende. Wewe nenda ukapumzike. Tutaonana kesho.
Sawa shemeji, siku mwema.
Vipi? Una balance kidogo?
Hapana. Sina chochote shemeji. Kama mnavyoona na siku mbili sijaenda kazini. Na kila kidogo ambacho nilikuwa nacho ndio hicho ambacho nakitumia kipindi ambacho siendi kazini.
Okay. Mimi hapa mfukoni na 3,000. Hapa kesho asubuhi utanunua sukari na unga kidogo ili umpikie ndugu yangu uji. Alafu mida mchana nikishazunguka kwenye harakati zangu nitakuletea kiasi kingine kidogo cha pesa ili umsave ndugu yangu.
Nashukuru sana shemeji.
Uwe na usiku mwema.
Mungu akutangulie kwenye utafutaji wako.
Amina.
Mungu, Mungu wewe, msaidie mume wangu. Natamani Kevin asimame tena. Mungu. Daktari, ina maana ulichoniambia kule ofisini kiko sawa kabisa?
Yeah, kiko sawa. Kiukweli kama nilivyokuambia awali, ugonjwa wa mgonjwa wako kabisa hauonekani kabisa.
Sasa daktari, wewe ndio kunipa majibu kamili mama wangu anaumwa kitu gani? Daktari, ukisema wewe hujui mimi nitafanyaje? Kama unavyoona mume wangu kabisa vile alivyo, yaani kama kichaa hivi. Yaani mimi ningeomba tu mnisaidie kitu kimoja. Yaani niko tayari. Yaani pigeni check up ya mwili wote.
Hata ikiwezekana tu hata kwenye ubongo tu, ili mradi tu mgundue na tatizo gani tujue na tunamsaidiaje.
Dada, yaani tumempima vipimo vyote kabisa, yani vyote. Sijaona ugonjwa wowote kabisa. Na kitu kingine, kwa macho mgonjwa wako kweli ni mgonjwa.
Daktari, yaani hakuna njia nyingine ambayo tunaweza tukaitumia, labda ni ili mradi tu unisaidie daktari. Yaani kama kuhusu pesa, tutajitahidi hizo pesa tutazitoa.
Dada,
Naomba nisaidie tu daktari.
Shida sio pesa. Sisi kama madaktari na katika hospitali yetu hii hatujashindwa kwa kitu chochote, lakini kiukweli hali ya mgonjwa wako kweli hairidhishi na ugonjwa wake kweli unatisha, yaani hauonekani. Mimi labda cha kushauri tu, kama unaamini waganga wa kienyeji, nenda kwa mganga wa kienyeji, na kama unamwamini Mungu, basi mpeleke kwenye maombi, huenda atapata tiba huko. Sijui unanielewa? Ushauri wangu tu ni huo. Kama utaufanyia kazi itakuwa vizuri zaidi, lakini kwenye masuala ya hospitali utazunguka hospitali zote na wala hautopata matibabu ya aina yoyote. Ni hivyo tu. Pole sana.
Kevin, Kevin mume wangu. Mkeo sijui naanzia wapi. Natamani nikusaidie lakini ona mimi nafanyaje Kevin?
Mganga, yani naona kabisa mipango yangu inaenda kuharibika. Kelvin amepotea ofisini kwangu na hakuna mtu yoyote anayeingia kwenye ile ofisi zaidi yangu mimi tu. Amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Yaani sielewi ni nini kinaenda kutokea mganga. Yani naomba unisaidie. Cha kwanza nataka nijue Kelvin ametokaje tokaje na ameenda wapi na nani amemchukua na yani imekuwaje kwaje, nani alojua kama Kelvin yupo kwenye ile ofisi?
Loveness, kila kukicha afadhali ya jana. Loveness, hii kazi ni nzito. Hii kazi ni nzito. Yule simba dume wako nahisi kazingirwa na wigo mkubwa ambao mimi sasa hivi hata kwenye darubini zangu nashindwa kumsachi nikampata katika target.
Mtumishi, kama unavyomuona huyu ndio mume wangu, na kama nilivyokufuata na kuelezea, hii ndo hali yake. Kwa hiyo hapo alipo, yani amtambui mtu yoyote yule, chochote kile anafanyiwa. Kwa hiyo tumezunguka hata mahospitalini pia. Kila hospitali tunaenda tunaambiwa hana tatizo lolote.
Aisee, poleni sana kwa kweli. Lakini kwa uwezo wa Mungu atakuwa sawa, kwa sababu kila kitu Mungu ndiye anayekiruhusu. Tutajaribu kufanya naye maombi ili Bwana azungumze naye. Anaitwa nani? Anaitwa Kevin. Tuombe kwa ajili yake.
Hapana mganga, yani mimi naomba fanya kila linalowezekana. Mimi niko tayari kwa chochote. Naomba nijue alipo. Mimi ndo maisha yangu yule. Akipotea mimi yule, mwelekeo wa maisha yangu unaenda kuharibika. Ninachokitaka sijakipata.
Loveness, tulia. Tulia Loveness. Hii shughuli nimekuambia ni nzito. Yule simba dume wako sasa hivi ana vita vikali ambavyo anapigana na mizimu ya kilinge hichi. Kinachohitajika sasa nitakwenda kufanya ramli, ambayo ramli hii tuangalie huyu simba dume yuko katika msitu gani, Ngorongoro, Serengeti ama Mikumi.
Ndiyo mganga, yani fanye kila linalowezekana nijue yuko wapi, na nahitaji kujua ni nani yupo nyuma ya hili, kwa sababu mimi hakuna mtu ambaye namshirikisha zaidi yangu mimi peke yangu na wewe.
Wazee wanasema tunakwenda kupiga ramli, tutajua kwamba huyu simba dume wako ni wapi alipokwenda. Mwalimu kanituma Tukachume mjabali. Itika, unatakiwa kusema la ilaha illallah.
Sawa.
Mwalimu kanituma
La ilaha illallah.
Nikachume mjabali.
La ilaha illallah.
Mjabali mti gani we?
La ilaha illallah.
Uko chini ya bahari.
La ilaha illallah.
Mwalimu kanituma
La ilaha illallah.
Nikachume mjabali.
La ilaha illallah.
Huo mjabali ni mti uko chini ya bahari. Wazee sasa hivi wako pale shambani wanakwenda kuchuma, na tunakwenda kumtafuta Kelvin popote alipo. Hawezi kushindana na Msapwilu. Tunamtafuta Kelvin popote alipo. Kelvin, popote alipo.
Mtakatifu uketie mahali pa juu palipoinuka, uumbaye mbingu na ardhi, mtazame kijana wako mteule, mfalme wa amani, namleta mikononi mwako Bwana. Kijana asiyekuwa na hatia unamtazama mwenyewe kwa jicho lako la huruma. Nahitaji uponyaji juu yake, mfalme wa amani. Kila kinachomsibu, pepo wabaya, roho wachafu wakapate kushindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Adui aliyemtawala huyu kijana akapate kushindwa kwa damu yake Yesu Kristo. Kelvin, nakukabidhi mikononi mwa Mungu. Hiyo roho iliyokuvaa haina mamlaka kwa damu ya Yesu. Oh, riko raba lianda rabo sika raba lianda rabo. Kwa damu ya Yesu shetani huna mamlaka. Kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, fire kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, utatoka, una mamlaka ndani ya mwili huu, utatoka mahali hapa sio nyumbani kwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ama, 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 ama. Ondoka, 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 ondoka kwa damu ya Yesu. Oh, rikoriandarabos, sikarabasakariandarabos, oribosakariandarabos. Asante Mungu kwa ajili ya mtumishi wako Kevin. Asante mfalme wa amani kwa uponyaji. Asante jemedari wa vita, maana unavitambua vilivyo vyako. Kwa damu ya Yesu shetani hana mamlaka. Oh, asante Yesu. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya Kelvin. Asante Baba. Oh, haleluya. Sasa saizi atakuwa hana shida yoyote, kwa sababu Mungu amesikia na amejibu. Muondoe wasiwasi kabisa, yuko sawa kabisa.
Kwa mama mchungaji atakuwa yuko sawa kabisa.
Kulikuwa na mapepo machafu yaliyomvaa na ndio yaliyokuwa yanamsumbua Kevin, lakini sasa Bwana amejibu, kwa sababu anasema vilivyo vyake haviwezi vikapotea. Lengo la Mungu ni lazima walio wake wawe salama. Kevin, Kevin, Kevin. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Unafanya nini hapa?
Kaka tulia. Tulia kaka.
Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Mungu kwa ukuu wako.
Tupo hapa ndugu zako.
Asante Bwana kwa neema yako.
Tupo hapa ndugu zako.
Mume wangu.
Asante.
Asante Mungu. Umemwokoa tena mume wangu.
Asante Yesu.
Ninakushukuru kwa nafasi nyingine.
Viki, usilie, ni muda wa kumshukuru Mungu, kushangilia kwa sababu amemponya Kevin. Acha kulia sasa, ni muda wa kushangilia. Kevin, uko salama kwa neema ya Mungu. Bwana amekuponya kwa sababu una kitu ambacho hujakitimiza. Kusudi la Mungu bado halijatimia, na ndio maana amekuacha uwe hai uishi. Amina.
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 Sasa wapendwa, hii sio kwa niaba ya Kevin. Kumtumikia Mungu kuna faida, kwa sababu tunajiepusha na mambo mbalimbali. Ukiwa umevaa joo la Mungu, hakuna adui anaweza kukunyemelea. Amina.
Amina.